Kuna hii hapa taarifa nyingine ambayo hii hapa inamhusu waziri wa mambo ya nje wa Urusi, anaitwa Sergei Viktorovich Lavrov, ambaye ameonyesha wasiwasi wake kwa kile kinachoendelea, akisema kwamba chokochoko na mambo ambayo nchi za magharibi kama Marekani na wengine wanaweza kusababisha vita vya nyuklia, wanaongeza zaidi riski ya kutokea vita vya nyuklia duniani. Sasa unajua hiyo ni hatari kubwa sana. Nipo hapa na Ali Masubi anaeleza zaidi kwa nini Lavrov anasema hivyo, ni chokochoko zipi nchi za magharibi zimekuwa zikifanya ambayo inahatarisha amani na pengine kuchokonoa vita vya nyuklia hapo baadaye.
Nadhani kwanza tunatakiwa tuangalie kwamba vita vya Urusi kila siku vimekuwa vinachukua sura mpya. Upande wa magharibi, Marekani kwa kushirikiana na washirika wenzie ambao ndo wanatengeneza umoja wa nchi za kujihami wa NATO. Sasa wamekuwa wanachukua hatua mbalimbali. Sasa hii imepelekea hatua ambayo waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kutoa kauli kwamba shida kama hizi ambazo zimekuwa zinasababishwa au hizi chokochoko zinapelekea zaidi kukaribia tishio la nyuklia, na yeye anakuwa sio wa kwanza. Pia Putin aliwahi kusema kitu kama hichi, na hii inafuatia tukio la hivi karibuni ambayo Jumamosi iliyopita bunge la Marekani limeweza kupitisha msaada wa kwenda kuisaidia Ukraine, lakini sio tu msaada, kuongezea chumvi kwenye kidonda, wamesema kwamba watahodhi assets, mali za nje za Urusi, amana za nje za Urusi zenye thamani ya bilioni 6 ambazo hizo zilikuwa zinapatikana Marekani. Kwa hiyo imepitishwa sheria kwamba amana hizo ambazo ziko kwenye mabenki mbalimbali za thamani hiyo ziweze kutolewa na pesa hiyo iweze kupelekwa Ukraine kusaidia. Na jumla ukiangalia Urusi ana zaidi ya bilioni 290 milioni mpaka bilioni 300 ambazo zipo kwenye mabenki mbalimbali, ambapo bilioni 6 hiyo iko Marekani, lakini hizi nyingine ziko EU ambayo ni umoja wa nchi za Ulaya. Sasa wameanza Marekani, lakini hatua kama hiyo tunategemea tuione EU katika nchi mbalimbali, kila nchi nao wapitishe sheria, kwa sababu EU nao wana sheria zao, ili hizi pesa waweze kufanya hivyo, hatua ambayo wachambuzi mbalimbali, wanasiasa mbalimbali ikiwemo Warusi wenyewe wamesema ni hatua hatarishi sana, kwa sababu pesa kama hizo zinakuwa ni pesa ambazo sio za Rais Putin, zinakuwa ni pesa za wananchi wa Urusi. Lakini mbali na hatua hiyo, kulikuwa kuna chokochoko nyingine, kama kuna moja ambayo alisema rais wa Ufaransa kwamba wako tayari kupeleka majeshi Ukraine, ambayo hatua hii ilichukuliwa kwamba pengine kwanza walipinga sana viongozi wengine wa NATO, kwa sababu hii ukishapeleka majeshi Ukraine unamaanisha hiyo ni hatari ya moja kwa moja, unaenda kupigana na, yani nchi yako inakuwa inaenda kupigana moja kwa moja na Urusi, ambacho NATO kama wao kwa sasa hivi hawakitaki. Lakini mbali na hapo, baada ya kuwa imetolewa hiyo kauli, yeye rais wa Ufaransa alikataa kuipinga, lakini ikaonekana kwamba pengine rais wa Urusi Mr. Putin akasema pengine anafanya hivi kwa sababu ya jambo linalotokea Afrika. Sasa ameamua kulipa kisasi Ukraine. Rais Macron wa Ufaransa anaamua kulipa kisasi Ukraine. Kwa hiyo hiyo ndo hali. Lakini jingine lililojitokeza hivi karibuni pia, rais wa Poland Andrzej Duda katika mahojiano amesema wao kama Poland wako tayari kuweka silaha za nyuklia za NATO kwao, ambavyo kwa inasemekana pia kumekuwa kuna mazungumzo kati ya Warsaw na ambayo ni Poland, Warsaw na Washington ambao ni Marekani. Kumekuwa kuna mazungumzo ya kuweza kupeleka silaha pale, ambayo hii inakuwa ni hatari zaidi, na hichi ndio Putin ambacho kilifanya mpaka akaishambulia Ukraine, kwamba amesema kwamba mmekuwa mnazidi kutusogelea sana. Kwa hiyo sasa hiyo imekuwa ni hatari sana, na hali imezidi kuwa inaendelea hivi kila siku, kwamba likitokea moja linatokea jingine kubwa zaidi. Wao Warusi wameshasema hali kama hiyo inakupelekea kwenye vita hivi, japo mkuu wa intelijensia wa Ukraine amesema kwamba watu wasitegemee kwamba kutakuwa kuna Armageddon, yani vita vya maangamizi ya dunia, lakini watu wasitegemee hivyo, ila wategemee tu katika mwezi Mei kutakuwa kuna nyakati ngumu sana za kivita. Nadhani anamaanisha kwamba wao wana msaada, wataweza kushindana kwa sasa hivi, wataweza kupambana na Mrusi, na Mrusi naye ataweza kujibu vizuri kwa sababu amejiimarisha. Kwa hiyo hivi ndo inavyotegemewa.
Get in the know, come on and get with us. We've